Ima, turudi kwenye chama lako, chama la Young Africans. Juzi umeona, nadhani ulitazama vizuri mechi ya Rayon Sports, ulitazama vizuri
Na wewe ulikuwepo huko.
Bwana? Nyota wapya umeonaje?
Nimeangalia. Mimi bana sikufichi, mimi siwezi kumhukumu mtu kwa mechi moja. Siwezi kumhukumu mtu kwa mechi moja, lakini kuna wachezaji kama wawili hivi niliwaona kuna kitu wanacho. Kuna sio anaitwa Celestine
Celestini
nani, sio Celestine nini, sio anaitwa nani, akwa huyo yule niliona kama kuna vitu vitu.
ako ndio vipo.
Na yule alofunga goli yule.
Boeli
Yule naye kidogo wazungu wamo. Yule mwingine anaitwa nani yule, nani mwingine alikuwa mbele striker sijui anaitwa nani sijui.
Boeli naye alikuwa mbele, nani tena mwingine, wako wengi wengi, wawili ndio.
Kuna striker alikuwepo, kuna walikuwepo walianzishwa wawili, jina kuna yule ambaye aliondokaga Yanga, kuna mmoja aliondoka Yanga jina linafanana naona. Yule naona mzito kidogo. Ila all in all hamna mtu utamkumbuka kama Aucho. Yaani pamoja na mechi moja uhukumu, ila pengo la Aucho litaonekana. Yaani pamoja na kwamba mechi moja siwezi kuamua. Unajua muda ni hakimu sahihi eh? Muda ni hakimu sahihi. Kwa hiyo tuongee tu ule ukweli.
Ni mechi moja,
Ni mechi moja ila pengo naliona.
mechi moja.
Yaani niliona nikasema, Mungu wangu jamani, Aucho tulimkosea nini sisi?
Sasa mmaliza muda na ameondoka kwa amani. Wengi pengine huenda akarudi.
Sasa hata akirudi umri ushaenda, unajua Aucho ni mtu mzima kidogo eh?
Singida tu yuko hapo, sio mbali, anaweza akarudishwa hata kwa mkopo.
Yaani nafikiri ndo ameondoka. Unajua hizi timu zetu zina tabia hiyo eh? Kuna kipindi nishawahi kusema mimi siku akiondoka Mbuyu Twite na mimi timu naacha kushabikia.
Sasa imekikwa.
Lakini ameshaondokaga, ila ndio hivyo. Kwa hiyo roho iliniuma, ila kwa timu yetu sasa hivi usajili ni mzuri. Ila ninachoamini kwamba ngoja tusubiri wachezaji wetu walioko timu ya taifa. Nafikiri wakirudi tutapata ile combination nzuri na first 11 ambayo itaweza kufanya vizuri. Ila timu ni nzuri. Ila kiungo tu ndio na wasiwasi. Yaani nilikuwa nimekaa nimeshikilia moyo nasema Mungu wangu jamani.
Ila nipandisha timu na kushusha timu.
Kiangalia Aucho bana, Aucho kwanza.
Anayekata umeme pale katikati.
Aucho jamani, Aucho utamkumbuka tu. Yule nani anaitwa?
Nani?
Conte.
Conte, Musa Bala Conte.
Conte yule ni mzuri. Ni mzuri ila ana uchu sana wa kusogea mbele. Nilichomuona, yani ana tamaa. Ana tamaa
Anapenda sana kufunga, sogea sogea mbele.
sasa ile tamaa ya kusogea mbele hapa nyuma anakuwa kama kidogo anaacha gap.
Umeme atakata nani?
Ila tusihukumu sana kwa mechi moja. Inawezekana ile ilikuwa ni kama mazoezi, kwa sababu ndio maana unaona wanafanya sababu wachezaji wengi. Kwa hiyo ngoja tusubiri, na mimi nitafanya vizuri kwa sababu wengi wao mmoja mmoja uliwaona wana kitu. Sasa je, pale tutakapokuwa umepata wale 11 itakuwaje? Na maana kutakuwa kuna timu bora zaidi. Na ndio ile atakayekuja naamini kila mtu Mungu nisaidie. Watu watakufa.
Mbona kama una
Watu watakufa. Mimi nakwambia. Yanga hii watu watakufa kwa sababu kikosi hakijavunjwa sana. Ni wachache tu.
wamefanya marekebisho.
Msee mchache. Kwa hiyo naamini utafanya vizuri zaidi. Timu nyingine ni Azam. Azam wasipoangalia, watatuua na wenyewe.
Kwa nini?
Vita ni kubwa.
Wamesajili?
Vita ni kubwa. Alafu hawajasajili kwa matakwa ya timu, ni kwa matakwa ya kocha.
Yaani kocha akapewa kila kitu.
Na anataka yule mchezaji anayemtaka, na asipompangia timu kama timu zetu tulivyozizoea, basi atafanya vizuri zaidi. Bonge la kocha yule.
Azam FC
Azam, wale ndio watakuwa wapinzani wakubwa sana nimewaona.
kwa Yanga.
Wale ndio watakao tusumbua. Wao wengine tunajipigia.
Simba lakini na wenyewe wamesajili.
Aviola kesho kutwa wameokota, sio wamesajili, wameokota okota. Wewe unasemaje wamesajili bana wewe? Wameokota okota. Wewe mchezaji gani unamjua pale wameokota okota, yani wameokoteza. Kwanza Simba kama wamefuatiwa wameacha kikosi kizima, sema tu hujajua.
Wamesha wachezaji wengi.
Wengi karibia kikosi kizima. Kwa hiyo wale wameokoteza okoteza, wameokoteza hivyo wamepata fungu la wachezaji hivyo. Kesho kutwa kwani mbali, kesho kutwa kwa jamii.
Si kwenye ngao ndio.
Si tuko hapa. Tuombe uzima tena, hii inabidi nije uwanjani ili mambo yasiwe mengi, sikupe tabu ya kufika huku.
Kwenye ngao ya jamii kesho kutwa tu hapo.
Nisikupe tabu ya wewe kufika huku. Yaani itabidi huko huko nikufuate huko huko afu uje nikueleze. Ila usishangae pale itakuwa mambo tofauti nikakukacha. Kwa hiyo simalize maneno, ila nakwambia wamejipanga wapi?
Usimalize maneno lakini. Simba na wenyewe wamejipanga.
Nakwambia wamekuta kundi la wachezaji.
Mechi ya kirafiki wanacheza huko
Wameshapigwa 4. Kwanza hiyo taarifa una.
4-3 naye wamefungwa jana.
Hiyo taarifa una. Sasa hizo ni chache. Sisi hatujacheza kila siku, tumecheza tukamtandika mtu 3-1, wao 4 na change. Tena wamecheza under 17. Bwana hata angecheza under 20. Under 17 wamewanyoa. Sasa bwana, hebu acheni utani. Ngao ya jamii nitahukumu. Na hawa washakuwa viola wetu, tunamaliza misimu kama 7 hivi tunafungaga. Mpaka 2030.
Juzi nazungumza na mjumbe wa bodi Alex Ngaya, anasema mechi ya dabi ni mechi ya kawaida sana, yani sasa hivi hawaogopi.
Sio kama zamani hata mwenyewe unaona. Kwa sababu unajua zamani ilikuwa kwanza wapo uwanjani hapalaliki. Mara ukachinja mbuzi katupa kichwa kwenye goli, mara ukafanyaje. Siku hizi ishakuwa kawaida mno. Yaani mtu yoyote unayekutana naye sisi tunamfunga.
Kawaida.
Kawaida. Tena kama Simba. Sasa si kama muda wote kuamsha wachezaji Kigamboni kuambia kachezeni wanacheza.
Kariakoo dabi sasa inaanza kupungua ladha.
Ndio maana sasa hivi tumehamishia Azam Yanga. Simba na Yanga hiyo ishaanza kufanyaje kupotea.
Kupotea.
Sasa hivi ni Yanga Azam. Simba bana kwa kweli tuwatafutie dabi yao, tuwape Coast maana ndio wanaweza Coast.
Coastal Union.
Wale wanawezana Coast. Kwa hiyo tunaweza kuwa dabi ya Coast na Simba, Yanga na Azam tumemaliza.
Matamanio ya kwenu nyinyi mashabiki wa Yanga ni kuiona timu msimu ujao inafanya vizuri sana kimataifa. Unaonaje bwana, safari hii hili litatimia?
Mimi naamini itatimia kwa sababu timu ni nzuri, ila ninachokiomba tu yale mashindano yasije yakaanza kabla ya ligi kuanza. Hiyo ndio kipengele, hiyo kipengele ndio itakayoleta shida.
Mwezi wa 9 sio mbali.
Sababu kama nakumbuka kuna kipindi tumeanza hata wachezaji hawajakaa vizuri. Tena Ibenge huyu nafikiri ndio alitutoa. Hatujakaa vizuri tu.
Na Al Hilal.
Nakumbuka wachezaji Aucho si na nane ndio waliosajiliwa msimu ule, walikuwa hata kwenye timu hawajafanyaje, hawajaingizwa kwenye timu.
Al Hilal. Ndio. Katolewa kwenye hatua ya awali.
Mwanzo kabisa, mwanzo iliniuma. Lakini nikakumbuka ni kwamba kikosi kilikuwa bado hakijakaa sawa. Bado kuna wachezaji walikuwa si bado ATC bado hawajapatikana, mara sio kalikwenda karudi, tuka bado hatujakaa sawa. Ila sasa hivi hizi mechi za kirafiki, kwa sababu wachezaji wengi wote waliosajiliwa wote washafika. Umeona? Alafu kuna wengine ambao wako timu ya taifa. Kwa maana hiyo timu ya taifa wale wanaendelea na mazoezi, ni mazoezi tosha. Wakija tu ni kuungana na wenzake tu, kila mtu ana position ya namba yake. Kwa wakija tu, kwa hiyo naamini hapo kwa timu tulikopangiwa nacho huko waliko wenyewe watakuwa wanaangalia kila saa Yanga. Sababu kila siku Simba inatajwa ni kubwa Afrika, lakini mbona kila siku wanawafunga hawa? Inawezekana hawa Yanga ndio wakubwa kuliko hata wa Simba wenyewe. Kwa sababu Simba ndio inazungumzwa kwamba oh, sio watano, sio wangapi Yanga wakaona, lakini mbona ukiangalia head to head Simba na Yanga na kama wakanyukwa mara nyingi. Kwa inawezekana huyu mtu ni hatari.
Yuko serious.
Sasa watakuja watafunguka na tutawanyoa. Kwa hiyo mimi naamini tutafika mbali kwa sababu timu zote ambazo tunakutana nazo hatua awali hapo tumemaliza, labda tuanze kuzungumzia hatua nyingine. Hii ya kwanza tayari. Sio hatua awali, sio ya pili. Hapa tuzungumzie labda makundi, unaweza kuniambia mtatoboa.
Inayofuatia.
Lakini sio inafuatia makundi, sema utatoboa.
Makundi. Sehemu ambayo Engineer Hersi anasema ndio malengo yao.
Tu huko sio ushafika. Yaani mpaka muda huu ninavyokuambia kwa kikosi kile nilichokiona. Hiyo hao Angola tutawanyuka, wale wengine sio wakicheza nani tutawanyoa.
Makundi.
Makundi sasa ndo hapo tuanza kuzungumzia tutakutana nani ili tuweze kuvuka finali.
Sawa sawa. Tumalizie na tuachane na hayo na tumalizie na upande huu wa siasa za mpira. Tunafahamu tumeona taarifa Chadema wamekwenda kuishtaki Yanga FIFA kwa kile ambacho kimetokea. Milioni 100 sasa ni kama vile zinaanza kutokea puani. Kwako hili unalizungumziaje? Ni kama vile sasa siasa inaanza kuingilia mpira namna hii.
Hapana. Hapana. Kwanza ukisikia Chadema ameingia chuo cha vilema, mguu ndala, mkono ndala. Sio, umenielewa? Yaani kati alichokosea Chadema ni kujivurugia kila kitu, mipango yote ni pamoja na kile. Wao ndio wametuingilia sisi. Sio sisi tumeingilia siasa, wao ndio wametuingilia sisi. Hivi kuna hela imeandikwa hii hela ni ya kitu fulani? Yaani hizi hela tunazotumia kuna hela imeandikwa ni ya kitu fulani? Hamna hela iliyoandikwa. Si ndio eh? Basi naomba usikilize kitu kimoja. Chadema kaingia yani kaingia yani mguu, yani sio tena nikwambiaje kaingia mguu gani rafiki yangu. Yaani kakurupuka tu. Na hata leo asubuhi nilikuwa naongea na mshikaji wangu nikamwambia hawa watu unaona hawana washauri. Umeona hawana washauri ambao wanaanza kuwashauri kufanya jambo. Swala la hela kutoka hivi inapotajwa kitu labda taasisi, umeona kama Yanga kwamba sijui imetoa milioni 100. Yanga ni nini?
Taasisi ni timu ya mpira.
Ambayo ni mpira peke yake?
Hapana, ni michezo, timu ya michezo kwa sababu ni sports club.
Si ndio eh? Tuna watoto pale klabuni pale tunawalea pale. Tuna watoto wengine ni yatima. Sasa kikosi chetu sisi tumetoka kwa ajili ya yatima wale, tumejitolea kuisaidia huku, sio timu. Kwa sababu ungeleta mimi nakwambia, si unajua Yanga ni vitu vingi viko pale. Tuna vitu vingi. Kwa hiyo unapoenda kushtaki Yanga, kwanza mimi sijaona Yanga walipotoa hela. Mimi sijaona, mimi binafsi sijaona Yanga walipotoa hela.
Milioni 100 zile za siku.
Alitoa nani?
Yanga.
Yanga uliwaona?
Sina tumesoma posti wenyewe.
Nani kaposti? Nisikilize bana wewe.
Wenyewe Yanga.
Hamna Yanga alotoa hela. Elisi sio Yanga. Elisi ni rais wa Yanga, ila sio Yanga. Lakini Yanga ni sisi.
Nyinyi wananchi ndio Yanga.
Hiyo ndo Yanga sisi, si ndo Yanga. Sisi tukichanga hela tukaenda kuwapa wale CCM, sisi ndo tumetoa hela Yanga, wanachama wa Yanga ambao ndo Yanga yenyewe.
Wanachama wenye timu yenu.
Hersi hana timu.
Yule ni rais tu.
Yule ni rais wa klabu. Rais katoa hela, sio Yanga imetoa hela. Asijui umenielewa? Rais ametoa hela. Yaani unajua kuna vitu viwili. Rais wa Tanzania, alafu yule ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kama Rais Mama Samia. Ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio umenielewa? Lakini sio mwenye Tanzania.
Ndio. Wale wananchi wale.
Sio mwenye, wananchi ndo wenye nchi yao. Umeelewa? Lakini sio rais ndo mwenye nchi ya Tanzania. Hapana, na miaka yake mitano akimaliza anakuja mwingine. Sisi tunaishi kuanzia nimezaliwa mpaka nakufa ni Yanga. Lakini yule akishamaliza anaweza kaenda kuchukua hata Mtibwa huko. Anaweza kuchukua hata Dodoma na maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea.
Kwa hiyo ifike mahali tu yani kabla ya kufanya kitu, yani mimi bana kuna muda mimi naaminigi wale ambao wana akili timamu huwa wapewage nafasi. Ila wale ambao kidogo wana tatizo la nani kidogo ndio wanapewa nafasi. Chadema hawana washauri. Chadema hawana washauri ambao wanaweza kuwashauri, ila wameingia tu yani mkuku mkuku tu. Kuna mtu kafika hapo. Siwezi kuzungumza kwamba wametumwa labda na Simba, lakini ukiangalia aliandika hata barua yenyewe hiyo. Hiyo barua yenyewe hiyo. Na wasiwasi mwanachama wa Simba. Ni kiongozi. Mimi nakwambia siwezi kumsema si fulani kaandika, si ila na 100% wewe kwanza elimu.
Simba tena wanaingiliaje kwenye hili?
Simba ndo wameingilia, hamna kingine. Wewe ni bwana, wewe siasa uzijui. Wewe Teddy ni wajuzi eh? Eh? Hawajakwambia wenzako. Hii timu tumetoka nayo mbali. Tunazijua hizi timu zetu. Kwa hiyo ndio maana sishangae swala la siasa, mnavyosema siasa, mpira sisi hatujawahi kuingiliaga siasa. Umeona? Lakini huwezi kutenganisha watu na siasa, lakini sio klabu na siasa, watu na siasa.
Sasa
Mbona hamzungumzii GSM katoa bilioni 10?
si yeye mwenyewe na kampuni yake ya GSM.
Kampuni gani? Yeye anaitwa nani?
Ghalib Saidi
Ukifupisha?
GSM.
Si ile sio kampuni jina lake. Hebu naomba tuheshimiane bana. Hivi vitu bana muhimu mnaangalia. Anaitwa GSM, Ghalib Said Mohamed. Si ndio? Ndio katoa bilioni 10. Haja yale majezi sijui ma TV manini masabufa hajaenda kutoa hela. Kwa sababu unasema wewe yeye ana mavitu anauza. Maisha havijaenda kutoa hela vile vitu.
Ni yeye mwenyewe
Alienda kutoa hela ni yeye tena yeye mwenyewe, hata kama hajaenda yeye akatoa mwakilishi, lakini GSM wewe unaenda mahali unasema kampuni ya GSM imetoa shilingi fulani, hapana. GSM Mohamed katoa bilioni 10, Hersi Said katoa milioni 100.
Gharib Saidi ndo
Hiyo milioni 100 watu wameunganisha kwa niaba ya Yanga. Sio kwa niaba ya Yanga kwamba basi mchango wa Hersi uko wapi kwa CCM, tunaomba mtusaidieni. Yaani ifike mahali watu waache ile tabia kwamba kuchonganisha watu. Unajua sasa hivi tunaelekea unaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo uchaguzi kila mtu anafanya kila kitu kufanya usiwe na amani, usiani kuvuruga tu amani ya nchi yetu. Na niwahakikishie tu wa Tanzania kupitia Almas Media kitu kimoja, amani ya Tanzania iko mikono salama na tutailinda usiku na mchana, na yeyote atakayetaka kuharibu usalama wa nchi yetu tutashughulika naye, iwe mchana iwe usiku.
usiku
Mimi sikufichi, mimi sio mwanasiasa yule pase, yani yule wa moja kwa moja, umeona, lakini hivyo ni vitu ambavyo navijua, ila mimi mtu yeyote atakayevuruga amani ya nchi yetu, mimi muda wowote wakati wowote, hata saa 9 usiku nitoe.
hakuna nawe sahani moja naruka naye
Kwa hiyo mimi niko proud sana, naipenda nchi yangu, nawapenda wananchi wote, mama yetu Mama Samia Suluhu pamoja na nyie mnaofanya kazi ya uandishi pia mnafanya kazi kubwa, japokuwa kuna wengine waandishi mandazi. Yani mimi nakwambia kuna wengine waandishi mandazi wako, yani nyie wengine mna weledi wa uandishi, mnafanya kazi yenu vizuri, nawapenda na niwapongeze. Ila kuna wengine wapotoshaji tu kwenye mitandao ya kijamii, na huu uhuru naona umezidi, umeona. Kwa hiyo hata hilo swala, hiyo barua ni uhuru kuzidi.
uhuru umezidi
Uhuru umezidi, ila tukiamua kuwanyoosha tunaweza, lakini kwa sababu nchi yetu ina amani sana, tunamuombe Mungu tu atuzidishie amani. Uchaguzi ndo unaleta yote, hamna kingine. Teddy, utakaa ukasikia hiyo barua.
na kingine. Uchaguzi ukiisha kila kitu kinarudi
Uchaguzi ukiisha kila kitu lakini hayo yote yameletwa kwa sababu ya nini? Ya siasa, ya uchaguzi, waharibu uchaguzi.
sawa sawa.
Lakini watakaoenda kupiga kura wapige kura kwa amani na upendo. Mitano tena.
Sawa sawa. Bwana Juma, nikushukuru sana.
Shukrani sana. Tuombe uzima, tutaonana inshallah.
Sawa sawa. Bwana huyu ni mwanachama wa Young Africans Ima akizungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya Yanga. Unaweza ukatuandikia maoni yako hapa kupitia sehemu ya ujumbe. Hakikisha unaendelea kufuatilia Almas Digital. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera alikuwa Myahudi.